Yes, hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo, ni matumaini yangu unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Leo bwana, kiwanda cha burudani kimepata moja kati ya hali ya kuchangamshwa sana juu ya tukio ambalo Diamond Platnumz ameamua kulifanya siku hii ya leo. Najua ni wengi tunafahamu kitu ambacho kinasubiriwa kwa Diamond Platnumz, ukizingatia fan base yake yote inasubiri kitu hicho, lakini pia na baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni wadau wa burudani wanasubiri kwa hamu kubwa sana EP ya Diamond Platnumz ambao aliita 4. Sasa siku chache katika ukurasa wake wa Instagram aliandika wazi kwamba leo ni moja kati ya siku ambazo atatambulisha rasmi jina ama kirefu cha jina lake la EP hiyo ambayo ameita 4. Awali alitoa tu abbreviation, aliita 4 na akasema mtu yoyote ambaye atakuwa ama aweza kubashiri kirefu cha jina hilo basi aandike pale chini. Watu wengi wakadondosha, lakini kwa bahati mbaya wengi walienda chaka kiuhalisia. Yes. Sasa leo ameweka wazi kabisa maana ya jina hilo, lakini pia akaeleza ni kwa nini aliamua kuchagua jina hilo. Kwanza kabisa kirefu cha 4 kama alivyoeleza yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram, ile inaitwa First of All, yani awali ya yote ama kabla ya yote. Yes, hiyo ndo maana halisi ya EP. Kumekuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini 4? Kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuja na awali ya yote ama kabla ya yote? Kuna nini kitu ambacho kipo mwanzoni mwa hiyo album? Tafsiri kubwa ya kabla ya yote ni maana kwamba hii ni utangulizi wa kabla ya album yenyewe. Lakini kitu kikubwa ambacho kimezungumziwa na Diamond Platnumz mwenyewe ni namna ambavyo anahakikisha mashabiki zake hawawi disappointed, hawawi discouraged na ile nguvu ya kusubiri album yake. Sasa akaona kabla ya yote, ngoja kwanza tupate EP ambayo ina ubora karibia na album. So first of all ni tafsiri halisi kwamba kabla tujapata burudani kubwa zaidi inayopatikana katika album yake, basi tupate EP kwanza ambayo inaweza kutupeleka katika chakula hicho cha burudani ambacho anatarajia kuachia siku yoyote ambayo atatutangazia hapo baadaye. Lakini jambo la tofauti kwa Diamond Platnumz ni promo ya hii EP imekuwa kubwa sana. Ukiangalia almost karibia asilimia 80 ya wafanyakazi wote wa Wasafi wana hashtag 4, lakini pia bado wengine wameweka mpaka kwenye DP zao. Na baada ya kuandikwa ama kuelezwa kirefu cha 4, karibia familia nzima imepost na yeye ameshare katika Insta story zake. Utamuona Queen Darleen, utamuona Mama Dangote, lazima afanye hivyo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana mtoto wake. Lakini pia ukija kwa Lukamba mwenyewe kaweka, ukija kwa Lizer Classic, ukija kwa S2 Keys na watu kibao around. Yeah, Sallam SK ameshaandika first of all, ni wote ambao Diamond Platnumz ameshare. Sasa hiki ndo kitu ambacho kinamtofautisha sana Diamond Platnumz na baadhi ya watu wengine kwenye upande wa promo. Kiuhalisia yuko vizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz huwa anavizingatia ni kuhakikisha anaweka alert kwa wale wafuasi wake, ni kuhakikisha anaweka tahadhari kwa mashabiki zake kwamba ni kitu gani kinakuja. Na ndio maana wengi wakasema hii kuahirisha, kulikuwa na maneno mengi sana mara baada ya kuahirisha tarehe 4 kutoitoa EP yake, huku wengine wakisema kaogopa ujio wa Harmonize, lakini pia vile vile amehofia ukubwa wa Afro East Carnival. Lakini kwa tafsiri nyingine ni kwamba ni njia mojawapo ya kumtengenezea mtu hamu, kiu ya kutaka kujua kuna nini ndani ya hicho kitu, na ndio maana ameanza na 4, saizi imekuja first of all. So hii ni business strategy pia, kwamba katika strategy mbalimbali za kibiashara hii inambeba yeye kwa sababu anajitengenezea mazingira ya kutengeneza kiu na uwezo mkubwa zaidi wa kusubiriwa na mashabiki zake Mpaka pale EP itakapokamilika. Sasa maswali juu ya EP, je, ubora wa EP unaweza ukamaliza kiu ya mashabiki wengi ambao kwa sasa kelele yao si EP tena, kelele yao kubwa imekuwa ni album. Je, hii inaweza ikakata kiu hiyo ya album ambayo mashabiki kwa kiwango kikubwa sana wamekuwa wakiililia? Diamond Platnumz kathibitisha kwamba, na ndio maana amesema kabla ya yote basi anaanza na EP. Sasa hii imekuja kufunika na ile scandal ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz kati yake yeye pamoja na Zuchu. Imekuwa imezima kidogo, kila kitu saizi ni 4. Ukifungua Wasafi TV ilo tangazo linapita. Wasafi FM ni kitu ambacho wanadeal nacho, so utakuja kugundua kwamba ni kwa namna gani media yote iko busy kufanya promo hii ya 4. Hii ni habari njema sana kwa upande wa wafuasi wa WCB, lakini pia kwa wale ambao wanampenda Diamond Platnumz, maana kuna watu ambao wana love na mtu hata kama hawana utimu. So hiyo ni habari kutoka Konde Music World, I mean kutoka Wasafi ambao wao ni mahasimu wakubwa kabisa wa Konde Music Worldwide, kama ilivyotangazwa hapo awali kwamba huenda kuahirishwa kwa EP ni kuhofia basi yale ambayo wanayafanya Konde Music Worldwide. Hata hivyo, Harmonize mwenyewe na yeye aliahirisha kurelease wimbo wake wa Bakhresa mpaka vinginevyo. So tarehe 11 tayari ni tarehe official kabisa ambayo First of All itakuwa released na Watanzania, wana Afrika Mashariki, wana Afrika na dunia kwa ujumla wataenda kushuhudia ni nini kilichoko ndani ya First of All ya Diamond Platnumz. Mimi kama mwenzio na rafiki yako katika uwanja wa burudani, na hakikisha nitakuletea kila kitakachoendelea na uchambuzi mzima wa hiyo EP ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na ni rahisi zaidi kwa sababu mwisho wa kila video yetu nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo ukiigusa inakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kusubscribe. Utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia kengele, utaigusa mara moja, then uta turn on notification, kisha tunaenda sambamba kabisa na utakuwa mmoja kati ya watu ambao wanapata video zetu mapema kabisa kabla ya mtu awaye yeyote. Jambo la msingi ni kutambua kwamba kushare na ndugu jamaa na rafiki pia inaruhusiwa, maana Hatua TV with you everywhere. Ciao.